Kwa kuwa tunataka tumwage baraka ya Mungu Mwenyezi, lakini tumeshataja tayari kwa mamlaka gani tunataka tumwage baraka hizi. Ndugu zangu wapendwa, utakatifu wa ardhi hutegemea uwepo wa Mungu. Utakatifu wa ardhi hutegemea uwepo wa Mungu Mwenyezi. Ndio kwa sababu yake inatupasa kutumia ibada ya Mungu Mwenyezi kutakasa, kubariki, kufukuza na kusafisha ardhi yetu. Na pia ibada iliyo kuu kuliko ibada yote ni misa takatifu. Kukaribisha baraka ya padre katika eneo letu, kwa kuwa padre anatenda in persona Christi, sio katika nafasi ya Kristo, hapana, katika nafsi ya Kristo. Kukaribisha baraka ya padre, kukaribisha maombi katika eneo lile inatufaa. Kuweka altare ya Bwana katika eneo lile, kama ni eneo la makazi au ofisini, kuweka altare ya Bwana. Lakini sio tu kwamba unaenda kununua visakramenti na picha, unaweka meza, unaweka huu, unasema kwamba umeweka altare ya Bwana. Hapana, naongea altare ambayo inabarikiwa, kwa sababu huwezi wewe ni nani kuweka altare ya Bwana katika nyumba yako? Unaweza ukaweka sehemu ya kukutana na Mungu wako, lakini kuweka altare ya Bwana maana yake altare ambapo Mungu anakubali kwamba atakuwa na shuka pale, ni kwa njia ya baraka kwa wale ambao wamepewa mamlaka ile ya kubariki. Kuweka altare ya Bwana katika mazingira yako, kwa kuwa tunasema kwamba utakatifu wa ardhi hutegemea uwepo wa Mungu Mwenyezi. Kulinda eneo lako na visakramenti. Visakramenti ni zawadi ambazo Mungu Mwenyezi ametujalia ili kupitia visakramenti hivi mbalimbali tupate ulinzi wake. Kuchoma ubani, lakini ubani ambao umebarikiwa. Kuwasha mishumaa, mishumaa ambayo umebarikiwa. Kwa kuwa pia katika utaratibu wa baraka ndani ya kanisa kuna sala maalum kwa ajili ya kupunga mishumaa, kuwasha mishumaa kwa muda mrefu ndani ya maeneo yetu ni njia ya kuponya maeneo yetu. Ndugu zangu wapendwa, jambo lingine ni kwamba utakatifu pia wa ardhi hutegemea pia utakatifu wa watu wake. Utakatifu wa ardhi hutegemea pia utakatifu wa watu wake. Ndugu zangu wapendwa, tukiangalia kinacholeta magonjwa katika ardhi zetu ni dhambi za wanadamu, ni makosa yetu, ni upumbavu wetu. Ndio kwa sababu yake tunasema pia utakatifu wa ardhi hutegemea pia utakatifu wa mwanadamu. Usafi wa moyo na imani. Ndugu zangu wapendwa, tunasema utakatifu wa mwanadamu kwa sababu gani? Kwa sababu labda kuna roho mbaya ambazo zipo kwako. Utakatifu wako unaweza ukawafanya wawe rafiki yako. Utakatifu wako unaweza ukawafanya wawe rafiki zako. Naweza ukasikia kwenye maombi kwamba tumemtafuta huyu lakini tumeshindwa kwa sababu huyu kweli ni mtakatifu, huyu anasali sana.
Ndio kwa sababu yake tunagusa maisha sasa. Utakatifu wa maisha. Utakatifu wa maisha. Unaweza ukafanya mambo haya yote viwe rafiki zako. Utakatifu wa maisha. Toba. Kama uchafuko wa eneo lako ni kwa njia au kwa sababu ya dhambi zako, inakupasa toba. Kama uchafuko wa eneo lako ni kwa sababu ya dhambi zako, toba kwako. Sala, na hasa sala za vita. Tunasema sala, hasa sala za vita. Ndio tumesema baraka ya padre. Lakini wewe pia kama mbatizwa, yeye ambaye amebatizwa katika ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni nabii, wewe ni kuhani, wewe ni mfalme. Umepewa pia nguvu ya maombi. Lakini tunasema sala za vita, sio sala za kubembeleza. Unambembeleza nani? Sala za vita. Na katika vita vyetu na mazingira ambayo yamechafuka, inatupasa kuomba utakaso kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ni damu inayoleta utakaso. Inatupasa kufukuza na kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Inatupasa ili kujiinue juu, kusimamisha msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, msalaba wa wokovu wetu katikati ya eneo letu, katika maombi yetu au mlangoni. Inatupasa pia katika sala za vita kuomba Mungu Mwenyezi atume malaika wake wanajeshi katika eneo letu. Ndio aina ya sala tunasema sala za vita, sio sala za kumbembeleza mtu, kwa sababu unapambana sio kwa nyama, unapambana na roho kali, malaika wake Ibilisi. Kwa hiyo sala zetu kama ni kusafisha eneo zetu, kama ni kufukuza, kama ni kubariki, wakati tunaona kwamba kuna mambo machafu, ni kwa njia ya sala za vita. Lakini ndugu zangu wapendwa, mambo machache ya kuzingatia. Mambo machache ya kuzingatia katika ardhi yetu, katika ofisi zetu, katika maeneo yetu, katika mashamba yetu. Kwanza ni kukaribisha baraka mara kwa mara katika eneo lako. Kukaribisha baraka mara kwa mara katika ardhi yako. Kukaribisha baraka mara kwa mara katika nyumba yako. Inaweza ikawa kwa njia kumwalika padre. Mapadre wamepewa mamlaka juu ya mambo haya yote kubariki. Kama wewe si Mkatoliki, mchungaji wako mara kwa mara kumwalika katika nyumba yako, kumwalika aje kubariki maeneo yako. Naweza pia kualika pia kwa maombi kundi lako, kundi lako la maombi. Unaweza pia ukawalika. Kwa sababu gani? Sehemu ambapo watu wawili watatu wamekusanyika katika jina la Mungu Mwenyezi, Mungu yupo nao. Ndio kwa sababu yake tunasema pia Kualika pia kundi lako kwa ajili ya maombi katika eneo lako. Jambo lingine la kuzingatia, kama wewe ni mpangaji, kabla ya kuingia ni vema kukaribisha baraka la eneo lile, kwa sababu hujui yule aliyeshinda humo kabla ya kwenda, au hujui mwenye nyumba na mambo yake, lakini kukaribisha baraka. Ndio kwa sababu tunasema pia kwamba kama unatembea na baraka ya Mungu Mwenyezi, kama unatembea katika utakatifu, mambo yale ambayo yanafanyika pembeni yanaweza yakawa rafiki yako, kwamba unapotoka wanakusalimia, unapotoka wanapiga magoti ili upite kwanza. Lakini kama wewe ni mpangishaji, mpangaji wako akitoka, bariki eneo lako. Kuna dada aliyeniambia kwamba tangu huyu alipotoka hapa hakuna mwingine anayependa, anayetaka kuingia eneo ambalo ni nzuri sana. Kama ni kawaida, watu watakuwa labda watatu wanne ambao wanataka wakae pale pale, lakini ametoka miezi mitatu, karibia mwaka, mtu akiingia akiangalia, anarudi, anatoka, anatoka, harudi tena. Usinunue shamba au kupanga ovyo. Usinunue shamba au kupanga ovyo. Labda bei rahisi. Eneo hilo wanauza shamba bei rahisi sana kimbilia. Usinunue shamba au kupanga ovyo. Waulize jirani. Waulize jirani, mazingira yale ni mazingira ya namna gani? Je, kwa nini huyu mpangaji ameondoka? Inakupasa uulize. Sio kwamba mjue huyu ameondoka unaingia ovyo. Uulize kwa nini ameondoka. Labda amekutana na mambo ambayo yamemzidi akakimbia. Na pale ambapo mazingira ni machafu unaingia bila baraka. Usipange ovyo na usinunue shamba ovyo. Na ndugu zangu wapendwa, jambo lingine la kuzingatia ni kwamba inatupasa kuomba kibali cha Mungu Mwenyezi kabla ya kufunga safari, kabla ya kusafiri kwenda eneo lolote, kabla ya kuingia sehemu yoyote, inatupasa kuomba kibali cha Mungu Mwenyezi. Mungu akufunulie kama hapa ni eneo sahihi kwako, kama ni eneo ambapo unaweza ukafanikiwa na mambo yako. Dada mmoja aliniambia kwamba biashara yake ilikuwa ghafla ikazidi kiasi, akaona kwamba duka lake ni mdogo sana, akaanza kutafuta eneo lingine, akapata eneo lingine ambalo sio mbali, ni eneo lile la kwanza. Maana yake ni kwamba wateja wake wanajua kwamba amehamia hapa na pia sio mbali, ni karibu pale. Lakini dada huyo biashara ilianza kukua hapa, akahamia huyu hapa. Alikuja kwa sababu gani? Kwa sababu amefunga duka. Eneo lilitapanya biashara yake, eneo liliua biashara yake. Ndio kwa sababu tunasema kwamba inatupasa kuomba kibali cha Mungu Mwenyezi. Na pia Mungu hayuko mbali nasi. Ukimuita ataitika, ukitafuta uso wake ataonyesha uso wake. Ndio kwa sababu yake, ndugu zangu wapendwa, tumekuja siku hii ya leo ili tukaribishe baraka katika maeneo yetu, ili tutakasa na kufukuza, kwa kuwa tumepewa mamlaka.
Ardhi zote ni mali ya Mungu Mwenyezi, siyo mali yao. Ni zawadi ambayo Mungu ametujalia, na pia tunatembea na mamlaka ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa tendo lile la damu ya Yesu kumwaga chini, Yesu ametakasa ardhi zote, ametakasa mazingira yote, kasa maeneo yote. Ni sisi sasa kudai ukombozi wetu, urithi wetu na umiliki wetu, na Mungu Mwenyezi atuachie sababu ya shukrani. Naomba tuingie sehemu ya pili. Mwalimu.